Lion, in short wananiita Heart. Unajua hivi majuzi tumeona Martha Karua alikuwa ameenda nchi jirani ya Tanzania kupeleka uchochezi huko. Unajua Martha Karua sometimes anataka yani anajionyeshanga ni kama yani yeye ni iron lady. Juu Martha Karua ameshindwa na kwake, anaenda kwa nchi ingine, ati anaenda kutetea mtu ambaye amehukumiwa. Hauwezi badilisha sheria ya Tanzania, hauwezi ibadilisha sheria ya Tanzania na ya Kenya ni tofauti, ni tofauti kabisa. Kwa hivyo Martha Karua, wewe tumekuona kwa sababu wewe ni lawyer, unataka sasa uende kugonganisha wana Tanzania, unataka uende ufanye vita pale Tanzania. Mimi nataka niseme hivi, tumeona Martha Karua akaenda pale, tumeona huyu former CJ, huyu mwenye ameweka maearring kwa masikio, huyu anajiita Mutunga, ati Mutunga pia yeye na hizo maearring zake zenye mtu alikuwa CJ, hata tujui hizo maearring, hatujui alikuwa anaziweka za nini. Yaani mimi hata sijui, hata unajua sometimes kuna vitu zingine hata unaangalia unashindwa huyu eh? Hivi sasa ndo alikuwa anataka watu wakae, hata sasa pia yeye ameenda Tanzania huko. Mimi wacha niseme hivi, Tanzania ni nchi iko na demokrasia yake, na Tanzania ni nchi hata ukiangalia, hata I remember wabunge walikuwa pale kwa parliament wakasema, kwani huyu Martha Karua amekwepa aje? Amekwepa aje? Ukiangalia kama wale wenye Martha Karua walikuwa nao wengine, hata sasa hivi tunasikia anajua sijui ni Boniface Mwangi, sijui nani, Boniface Mwangi leo hii analia sijui ati sijui walimrepu sijui nini. Unaona ndugu yangu, hii Kenya iko tofauti na Tanzania. Hivi majuzi tuliona msichana wetu ametoka hapa anaenda Vietnam, ati anaenda kuuza madawa ya kulevya, na ni mtu tu bado wa mlima. Anafikiri sheria za Vietnam ndo kama za Kenya. Huko alienda kukutana na kinyongo, wakaanza kulaumu serikali ya Mheshimiwa William Ruto, sijui nini nini. Haya, Ruto akaongea na rais wa Vietnam, wakaondoa ile nini, wakaondoa ile sheria ile walikuwa wamemwekea kinyongo, ikamuondolea, ikakuwa ni kufungwa. So msikuwe mnatorokea manchi zingine, mnaenda kutekeleza uovu, mkianza kulaumu serikali ya Mheshimiwa Rais Ruto. Yeye hajawatuma. Ukiangalia Martha Karua, hata kama Martha Karua angeshikwa hapa Tanzania, sisi hakuna mwenye amemtuma. Tamaa zake na tumbo yake na uongo wake na roho yake mbaya ndio imemtuma huko. Unaona? Maana ukiangalia hapa ana fight Ruto. Tena anataka kwenda kufight Suluhu. Kama umeshindwa na Ruto, utawezana na Suluhu? Na wewe kwanza ni mzaliwa wa Tanzania kweli? We hata unaelewa vile Tanzania wanaendesha nchi yao. Hii ni mchezo tunataka kuanza kucheza. Tulikuona ulienda Uganda ukarudishwa. Na Martha Karua anastahili hivyo. Anastahili hivyo huyu mama. Ukimwangalia hata jamii ya mlima, yeye imemreject, imemkataa. Eh? Huyu si mama, hata tuliona alianzisha chama yake hapa. Hiyo chama yake hata ilimezwa. Hata tujaisikia sijui ilienda wapi. Unaona? Hiyo chama hata tujui hata kama iko kama ina exist. Unaona? Kwa sababu gani? What you planned. Martha Karua yeye si kiongozi. Martha Karua ni wale wachochezi. Martha Karua historia yake si nzuri. 2007 vile alifanyia Raila Amolo Odinga, akaiba ushindi wa Raila Amolo Odinga. I remember 2007 Ruto alipigania Raila sana. Hata kama today mnaona Raila amesupport Ruto. Raila alikumbuka chenye Ruto alimfanyia 2007 mpaka akarudi akakuwa prime minister. Kama sio Ruto kusimama na Raila 2007, Raila akakuja kuwa prime minister. Martha Karua kama yeye, Martha Karua yeye ndo alikuwa amesimama akisema amekwamilia Kibaki, na ni kweli wakaiba ushindi wa Kibaki 2007.
Semaje? Willy Paul.
Na walipoiba ushindi wa Kibaki, huyu Martha Karua huyu mwenye mimi nashangaa siku moja Raila, wakati tulikuwa Raila ati amemweka deputy yake, hata nilicheka nikashindwa, sasa baba, mtu mwenye amefanya 207 ushindi wako ukaibiwa.
Nitafutie videos za kuweka. This channel be.
Tena unamchukua ati yeye ndo akuwe naibu wako. Na hata Martha Karua mwenyewe hata ndo aliletea Raila hasara kubwa, hasara kubwa kabisa. Hata sijui kama yeye mwenyewe pia alipigia tu Raila si nini kura, hata yeye hakupiga mwenyewe. Unaona? Kwa sababu mtu wa mlima tunamjua. Ninaweza wakumbusha Jeremiah Kioni akiwa yeye ni naibu wa nani, wa Mudavadi. So akasimama Jeremiah Kioni, Mudavadi akasimama president, Jeremiah Kioni akasimama nini? Naibu wake. Hata Jeremiah Kioni peke yake hakupigia Mudavadi. Kwa hivyo hata Martha Karua yeye hakupigia Raila, hakumpigia. Hawa watu wa mlima wanajipenda, wanajipenda zaidi. So mimi ninasema hivi, Martha Karua awache uchochezi. Ile yenye alifanya 2007, Wakenya wakapigana, Wakenya wakauana, Wakenya manyumba zikachomeka, mali zikaharibika, uwizi ukatendeka, mauaji yakakuwa mengi, mpaka hata wanawake wakanajisiwa. Ilikuwa ni Martha Karua, kwa sababu ushindi ulikuwa wa Raila Amolo Odinga. Martha Karua akakwamilia, akaambia Kibaki, ukiachilia hii na wewe unaenda mbinguni. Naye Kibaki akaona hey, masaa yangu ya kukufa si sahi. Ilibidi Kibaki akwamilie, maana Kibaki aliona ni kama atatolewa uhai. So ikakuwa ni Raila amenyang'anywa. Huyu Martha Karua huyu ana historia mbaya sana, ako na historia mbaya, historia mbaya sana yenye hata mimi sioni ati wanataka ati East Africa. Hakuna mahali Martha Karua anaweza chaguliwa kwa lolote. Martha Karua huyu ni mtu alipatiwa kazi na Kibaki, ndio yeye akatorokanga. Martha Karua yeye nia yake wakati serikali ya nusu mkate ilifomiwa, Martha Karua yeye alikuwa amejua atapatiwa, yeye ndo atakuwa deputy prime minister. Alishangaa sana inapatiwa Uhuru Kenyatta, ndo anakuwa deputy prime minister. Na hapo Martha Karua alichukia na akakasirika. Na tunaona yeye alikuwa amejipendekeza kunyang'anya Raila ushindi. Naye wakati mkate inagawanywa, yeye akanyimwa hiyo mkate, yeye akapelekwa kwingine. So huyu mama ni mama mwenye akona roho ya kukataliwa. Huyu mama akona rejection. Kwanza huyu mama akijaribu kusupport, wewe utaanguka. Huyu mama hawezi kusupport upite, hawezi. Akona rejection. Kama wakati wa Kibaki amepigania Kibaki, lakini anakuja anapatiwa, yeye akuja akui deputy prime minister, ni mwingine anapewa. Kumaanisha akona rejection, eh? So hii rejection yake hii ndo anajaribu aone kama anaweza fufuka. Huwezi. Wewe mimi nakwambia Martha Karua, vitu zenye unafanya wewe mwenyewe tu utaishingi ukiaibika. Utakuwa unaenda kila nchi unarudishwa. Tumeangalia Karen Nyamu ndio yeye ameenda Amerika, ndio pia anafukuzwa huko. Sasa yani ni nini inaendelea? Mimi niliambia watu, nikirudi kwa mambo na sasa upande wa Amerika. Unajua Trump, wale ni wanatongwa Trump, yeye uliona hata vile aliingia, hata ile ya kwanza kabla atoke alifukuzanga Waafrika, alisema Waafrika waende. Watu wakafikiri sijui nini tena, ndio hii Trump tena kurudi tena hii miaka ingine 5 tena, ndio huyu tena amerudi na same same kitu yenye alifanya ile akatolewanga tena, ndo anafanya hii. So kumaanisha mtu kama Mwafrika pale nchi ya Amerika hatakikani, hatakikani kabisa. Hata unaona mtu kama Akon, si alirudi kwao? Alirudi kwao ni nini wapi? Ni Senegal. Akon alirudi juu aliona hey, hapa ubaguzi wa rangi ndio uko hapa, unaona. Na ukiangalia Black Americans the way wanatreatiwa huko ni vile tu sasa hao wengi wao hapo ni mabilionea nini, unaona, ndio kitu inawasaidia tu. Lakini Trump hataki ngozi nyeusi. Trump ni mbaguzi wa rangi. Trump ni wale watu wanajipendekeza wenyewe. Sasa hii mimi nasema hivi, hata mimi nilikuwa nimetamani kwenda Amerika, siendi. Siendi. Hata fadhali niende South Africa hapa. Siendi Amerika, siendi. Nilikuwa nataka kwenda lakini siendi. Maana unaenda mahali unarudishwa. Mahali unarudishwa kwa njia. Eh? Hiyo ndio kitu sasa tunataka tuseme hivi. Sasa sisi tutaanza unaona wasichana wetu wanazungukia nchi za Kiarabu tu hapa, Saudi Arabia, Qatar, Dubai. Bwana hata bwana, kwani kuna utofauti gani?
Hata nikitoka hapa niende tu hapa Qatar, si ni kama nimeenda nje already, nimetoka nchi yetu, si nimekanyaga nchi nyingine. Si lazima niende Amerika, kwani naenda kuabudu Amerika eh? Naenda kuabudu Amerika? So ile kitu yenye iko, mwache kutuudhi na hiyo Amerika yenyu. Wazungu wenyu wamejaa hapa wengi, sisi tuwafukuzi, na mkitaka tuwafukuze, tuwafukuza tu vile mnatufukuza huko, na pia sisi itakuwa ni tit for tat, tutawafukuza hata sisi huko. Mugabe kama hajakufa akiwa rais wa Zimbabwe alifukuza wazungu wote na zile vitu za wazungu zote zikarudia wana Zimbabwe na wakabenefit nazo. Unaona? Hata sisi mkianza hizi, Trump unatufukuza sisi wa Afrika, hata sisi tutafukuza wazungu na hizo makampuni na kila kitu tutazichukua sisi na zitakuwa zetu, kwa sababu ukianza vita, anza ukijua umejipanga aje, anza ukijua umejipanga aje. Sasa hii Mwafrika ni mwerefu sana. Tumeona Traore ambaye ni rais mchanga sana, angalia vile anafanya katika ile nchi. Sasa hii mzungu, kwa sababu mzungu anataka ang'oe Traore, mnataka kuua Traore. Tunasema hivi, sasa hii ni ile wakati yenye Gaddafi yeye alitaka Mwafrika ajitawale, na inaenda kufika mahali Mwafrika, whether you like it or not, Mwafrika atakuja kujitawala. Na mimi nilikuwa nimetamani sana Raila Amolo Odinga ashinde ile kiti ya AU. Juu nilikuwa nimejua Raila yeye alikuwa ni yule paka ameficha makucha, alikuwa ameficha tu makucha. Raila angeingia hiyo kiti, mzungu angeiongea. Na ndio kwa maana mzungu atakangi Raila, maana anajua Raila ako kama Gaddafi, anajua Raila akiingia hapo mzungu, Afrika tulikuwa tujitawale. Na tunasema hata kama mlizuilia Raila, siku moja, siku moja itakuja kufika. Martin Luther King akasema nini? Siku moja Amerika itakuja kukuwa na rais mweusi. Kweli Obama akakuja akakuwa rais. Mliuanga Martin Luther King, tunawajua wazungu. Hamtakangi ukweli, hamtaki kuambiwa ukweli. Na sisi tunawaambia hii mbinu mnatumia, siku moja Mwafrika atakuja kujitawala. Siku moja, na mtakuja kukua chini ya Mwafrika, mtakuja kukua chini ya Mwafrika siku moja, kama vile ilikuja ikatimia unabii ya Martin Luther King na Mwafrika akakuwa rais pale Amerika. Hata mimi nawaambia siku moja mtazunguka tu sako, mtakuwa mnafanya hivi, but mtakuja kukuwa surprise sana. Afrika wanajitawala na wamejitenga na nyinyi wazungu, na mtaanza kufukuzwa moja baada ya mwingine. Maana sisi Afrika tumebarikiwa, nchi ya Afrika imebarikiwa, kama ni mafuta, kama ni almasi, kama ni dhahabu, ni nini, tumebarikiwa. Nyinyi mnakuja tu kulamba vitu zetu. Mkiona Afrika tuko kitu kimoja, mnakuja kutugonganisha ili muweze, mkishatugonganisha ili muweze kutunyang'anya mali yetu. Wazungu hawana chochote, ni vile viongozi wetu wa Afrika tumekosa kitu inaitwa umoja, kushikana. Waafrika tukishikana, Waafrika sisi tumebarikiwa na rasilimali yenye tunaweza jitawala wenyewe bila huyu mzungu. Tunaweza, kama mafuta ni yetu, kama dhahabu ni zetu. Ukienda hata pa Kongo kuna dhahabu, kuna almasi. Hapa Kenya tuko na mafuta. Sisi Waafrika tunaweza jitawala tukikuja kitu kimoja, tuache kugawanywa na mzungu. Maana mzungu akishaona Mwafrika anaenda kukuja pamoja, wanaleta kitu inaitwa divide and rule, na hiyo ndo wanataka divide and rule. Sasa wakishatu divide, hao ndo wana rule. Hiyo ndo game wanatuchezea. Wazungu wanapenda kitu inaitwa divide and rule. Wakishatu divide Afrika, sasa hao ndo wanabaki kutu rule, na ndo unakuja unapata tutaendelea kukua slaves kwa wazungu kama hatutafunguka macho na hatutafunguka akili na hatutasema tunajiweza wenyewe. Thank you.